Wanafunzi wanatarajia kurejea shuleni baada ya kulazimika kukaa nyumbani kwa majuma mawili zaidi kutokana na miundombinu kuharibiwa, ikiwa ni pamoja na shule, huku mvua zikihatarisha usalama wao. Rais Ruto amesema baada ya kujiridhisha wameona ni vyema shule zifunguliwe na wanafunzi kuendelea na masomo kipindi hiki, serikali ikiendelea kurekebisha miundombinu. Tayari athari za mafuriko yaliyopiga Kenya zimeanza kuonekana, na baada ya shirika la Umoja wa Afya Duniani WHO kutoa taarifa za wagonjwa 44 kuugua kipindupindu. Mratibu mkazi wa UN nchini Kenya, Stephen Jackson, ameeleza katika kaunti ya Tana River ndiyo imeathirika zaidi kwa kuwa na wagonjwa hao wa kipindupindu. Wakati haya yakiendelea, tayari serikali imeeleza watu 75 hawajulikani walipo na msako unaendelea kufanywa na shirika la Msalaba Mwekundu ambalo limekuwa likinasua watu waliokwama, ikiwemo huyu aliyekutwa juu ya mti baada ya kukaa kwa siku 5. Idadi ya watu waliokufa kutokana na mafuriko hayo imefikia watu 257 baada ya watu 19 kufariki katika kipindi cha saa 24 kwenye kaunti mbalimbali nchini humo. Serikali imetangaza siku ya Ijumaa ya Mei 10 itakuwa ni siku ya kupumzika kukumbuka walioathiriwa na mafuriko, ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kithure Kindiki amesema itakuwa ni siku mahususi ya upandaji wa miti. Nordin Selemani, Azam News.